Viongozi wa muungano wa Azimio wakiongozwa na kiongozi wa upinzani Raila Odinga, aliyekuwa mgombea mwenza Martha Karua na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka walifika katika uwanja wa kihistoria wa Kamukunji jinsi walivyokuwa wameahidi wafuasi wao.
Nairobi hoye!
Mkutano huo ukiwa kwa ajili ya kukutana na kushauriana na wafuasi wao kuhusu mustakabali wa taifa la Kenya.
Will as many as are of the same opinion say aye? Will those that are of the contrary opinion say no? The ayes have it.
Viongozi hao wakitumia jukwaa hiyo kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza kwa kuwahadaa Wakenya wakati wa kampeni kuwa watapunguza gharama ya maisha, ila siku 100 baadaye mambo yamesalia kuwa magumu hata zaidi.
Nakwenda kule kwa mahakama, nitawapa nyinyi pesa, nitajenga makoti na kadhalika. Sasa wao wanafanya vile rais anataka. Nirudie, msingi tumeona dalili ya kurejeshwa kwa ile udikteta katika taifa letu. Na mimi naambia nyinyi kwamba mpaka Wakenya waseme la. Mko tayari kusema no? Mko tayari kusema no?
Tofauti ya serikali ya kuchaguliwa na ya unyakuzi ni ya kwamba ya kuchaguliwa inajali masilahi ya wananchi, lakini ya kunyakua wanajali tumbo zao. Miezi 3 wamekuwa wakijali tumbo zao, hawajaingia kwa mambo ya kusaidia Wakenya, na ndio ukaona bei ya unga iko juu bado. Bei ya
Na maamuzi ya Supreme Court, lakini hatukubaliani naye, tunaheshimu. And we know there's been capture of the judiciary. This matter is heavy in my heart, is heavy. I congratulate the Law Society of Kenya from being what they should be, pointing at the mistakes in the judiciary.
Sasa wakiwataka Wakenya kuchukua bila kulipia fedha za hazina ya Hustlers iliyozinduliwa na Rais Ruto hivi majuzi.
Ruto mpaka azuiliwe kuteua tume nyingine ya uchaguzi ambayo ni yake, ni kama karagosi yake. Kama imefanya hiyo, kutakuwa kuna uchaguzi katika taifa letu. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Sasa haya ni maneno ambayo tutaangalia mwaka ikianza. Sasa mwaka huu leo tulisema tutafanya tu mjadala ya leo, alafu tarehe 10 na
Serikali ni aina mbili, serikali ya kuchaguliwa na ya kunyakua. Ile iko Kenya walinyakua kwa njia zao.
Hii kitu inaitwa Hustler Fund haina legal framework, haijapelekwa kwa bunge. Unajua sheria za bunge, unapata appropriation, haijafanywa na appropriation. Kwa hivyo Kenya Kwanza, nyinyi mna jukumu kueleza dunia nzima inashikilia usawa, uwazi.
Hata hivyo, swala la makamishna wane wa tume ya uchaguzi IEBC haikukosa nafasi katika mkutano huo, huku viongozi hao wakishinikiza warejeshwe kazini mara moja na Rais Ruto kuzuiliwa kuteua makamishna wapya ili kumzuia yeyote kuhitilafiana na uchaguzi wa mwaka wa 2027.
Rais atakuwa na sherehe yake kule Nyayo Stadium, lakini sisi na Wakenya wenzetu tutaenda kule Jacaranda.
Viongozi hao wakishikilia kuandaa mkutano sambamba na maadhimisho ya siku ya Jamhuri katika uwanja wa Jacaranda eneo la Embakasi. Mkutano huu sasa unaashiria mwanzo wa misururu ya mikutano ya kuipinga na kuikosoa serikali ya Rais William Ruto ambaye amekuwepo madarakani kwa takriban siku 100. Lakini iwapo mikutano hii itafaulu ni swala la kusubiriwa. Victor Wanaswa, Mwanzo TV, Nairobi, Kenya.